Acha nikwambie hapa hivi leo ya kwamba wale watu ambao ni vivuruge, kuna saa ambayo watakukuta mahali hawatakufahamu wewe, lakini wewe utawafahamu wao. Sema amina kwa shangwe, haleluya. Biblia inasema hivi, Yusufu alipokuwa Misri, ndugu zake walivyokwenda wakaenda Misri, Yusufu aliwatambua, lakini wao hawakumtambua Yusufu. Kwa nini? Walimwacha uchi, wakamkuta amevikwa vazi la kifalme kwa mikono ya kifalme. Vazi lake la kwanza lilinyang'anywa na mikono ya mwanadamu, lilinyang'anywa na mikono ya kina Simeon. Ndugu zake walimnyang'anya vazi la kwanza, wakabaki nalo, wakampelekea kwenda kumliza Yakobo nyumbani. Lakini siku walipokwenda Misri walimkuta amevalishwa, hakuvaa peke yake, alivalishwa na mikono ya Farao. Farao mfalme wa nchi, mtu ambaye ni very authoritative person. Ngoja nikwambie, kama kuna watu kazini watakufitini, uvuliwe baadhi ya vitu, waache wavue mikono ya umbea na vidole vya umbea vikuvue, lakini utavalishwa na mikono ya heshima, watakuvalisha tena. Kama ni cheo utavaa tena, kama ni mamlaka utavalishwa tena, kama ni furaha utavalishwa. Hivi kuna washindi hapa wanaonielewa? Wangempigia Jehova vigelegele. Mikono ya watu, mikono ya watu wa hovyo wakikusukuma na wakikutupa, mikono ya watu intelligent, watu wenye akili, watu wenye mamlaka, watu wa maana watakurudisha. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nenda kaangalie, nenda kafanye research ndani ya nchi na nje ya nchi, kafanye research. Utaona kuna watu ambao waliondolewa ondolewa kiumbea umbea, kimagumashi magumashi, kwa fitina za kichawachawa, wakaondoka kwa mikono yao. Lakini walivyokuja watu ambao wana uwezo na mamlaka na wenye nguvu, wamewarudisha kwenye position. Na mimi nataka nikuambie, wakikuondoa washenzi na wapuuzi, wambea, wenye akili watakurudisha na utakaa hapo kwa jina la Yesu. Sema amina.